Tuambie wananchi, kila mahali kuna utaratibu wake. Unapoishi duniani kwenye maisha, unapokwenda kwenye eneo la mahali popote, lazima utambue watu watatu. Kwanza mtambue jirani yako, pili mjue kiongozi wako wa dini, tatu mjue kiongozi wako wa serikali. Sasa hapa Kariakoo kuna mazingira yake kidogo magumu, na ndio maana hapa sisi tumeweka turubai, tunahutubia mkutano, watu wanapita na shughuli yao. Lakini katika faradhi kifaya kuzika maiti, hata kama maiti ile wewe haikuhusu, shika jeneza, sindikiza kidogo, hata kama sio ndugu yako, endelea na safari. Nyie mkikaa hapa mkitusikiliza, kuna elimu hapa mtapata, kwa sababu mnakuja kufanya biashara na hapa mnazunguka. Kariakoo oye! Kwa hiyo ndugu zangu wa Kariakoo, maana yake hapa mwenyekiti wa mtaa ameeleza kero, ameeleza watu wanaolala, ameeleza kero ya mitaro, ameeleza kero ya ujenzi wa magorofa, ameeleza kero za aina mbalimbali, na nyinyi mmeeleza kero zenu za nauli za katika nani, masuala ya kulipa nauli buku na kutoa 800. Sasa sisi kama wenye duka tunawaagiza viongozi wa dola, hebu isikilizeni hiyo kwamba watu kule wanapigwa hela nyingi jioni, ji saa ngapi nauli imepangwa nyingine, na wakati mwingine watu wanatozwa hela nyingine. Hii kazi ya chama ni kuwaagiza viongozi wetu wa dola waisimamie hiyo. Lakini na nyinyi mnapeana chenji mjini. Mjini hapa hakuna shamba, mjini hapa watu wanaishi kwa maneno. Inawezekana bagumachi ya watu kakaa pale, yeye ndo anambabaisha kondakta, anambabaisha na yule dereva wa daladala na kumwambia yule mpiga debe, na mtu mwingine kakaa pembeni, bwana saizi watu washakuwa wengi, badilisha nauli kutoka bukubuku 1500 wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu adui ya mti ni mti wenyewe na adui ya mtu ni mtu mwenyewe. Kariakoo oye! Lazima tuelewane, tusifike mahala tu tukatushana lawama, labda lawama ikashushwa kwa viongozi. Sisi tunazipokea. Ndio maana tumemwambia mwenyekiti, tunamwambia kama kuna watu wanalala, wale watu wengine ni watu wazuri, wale watu hawana matatizo, wale watu safi. Kama kuna watu wako hapa wanafanya shughuli zao, ndio maana hapa nyie mkikaa mtasikiliza elimu wape, wakati mwingine kwenye vikao vijavyo, hata wale wanaolala kama hawana matatizo waje tu kusikiliza, kwa sababu wanalala hapa chini ya mwenyekiti wa mtaa. Na ndio maana yule mtu wa jamaa anasema na hela nyingi bukubuku, hao sio wana vikao vyao. Je, katika vikao vyao walivyokaa wanakwenda kwa mwenyekiti wao wa mtaa, wana vikao? Inawezekana mjini hapa mipango ya kuishi migumu, hapa Kariakoo hakuna kilimo hapa, hapa watu wanaishi kwa maneno. Hapa mtu akikuuzia shati anaweza kukushia shilingi 5,000 akalipanisha bei ukalinunua kwa shilingi 15,000 hili jiji hapa mjini. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba mwenyekiti wa serikali ya mtaa mtakapomshirikisha, akijua idadi ya watu, na nyinyi wafanyabiashara mkijuana idadi mko wangapi, mkilipa ile bukubuku itakuwa ina thamani ya shilingi ngapi, wale wanakusanya kiasi gani, kama mkiipunguza 5,000 itakuwa kiasi gani, itakuwa na gharama gani, inatosheleza vipi. Mkenda kwa mwenyekiti wenu wa mtaa mtapata elimu ya kutosha, hilo jambo litakuja kushuka hapa mjini. Ukiambiwa hapa mjini, hili jiji hili ndo Kariakoo, unaweza ukauziwa kiatu kwenye boksi, wakati mwingine ukapewa kulia tupu kushoto, ukaenda na Chamazi huko, ukifungua hapa ushauziwa mjini. Kwa hiyo mwenyekiti wenu mumsikilize. Ndio maana leo kimefanyika kikao hapa, tumefunga turubai pale, tumefunga turubai hapa, huku tumeweka kamba, huku tumeweka viti. Tunawahutubia ni watu wa Kariakoo. Ujue wilaya ya Ilala ina serikali za mitaa 159. Hii kata ya Kariakoo ina mitaa mitatu. Kwa hiyo huu mmoja ni mtaa. Tumeita hapa, tunazungumza na watu wa mtaa wa Kariakoo. Watu wa mtaa huu wa Kariakoo Magharibi wamegawanyika katika makundi matatu. Kuna watu wanaokaa hapa, kuna watu wanaokuja kufanya biashara, kuna watu hao wanaopita saa hizi wanaondoka na daladala. Hawa kwa kipindi hiki raia wetu, kaeni mtusikilize naye mpate elimu itawasaidia mbele. Kwa sababu hata Mtume aliambiwa katika sura moja, ikra bismi rabbika, soma we Mtume ili ujue pande la mwanadamu alivyoumbika. Sasa hapo unaweza ukasimama ukapata elimu ikakusaidia. Kumbe mazingira ya Kariakoo kuna uongozi. Usione tu unakuja ukitoka Miatu ukantalamba huko Kimbinyiko, hapa pana uongozi. Huu mtaa una mwenyekiti, una nani, una polisi kata, una diwani, una kila kitu. Usifikirie baba hamna uongozi. Kwa hiyo uongozi hapa upo, na ndio maana wafanyabiashara sometimes mnaweza mkapata matatizo kuto kuona ule uongozi wenu, lakini sisi tunataka kuwathibitishia uongozi upo, utasikiliza kero na kero zenu zitatatuliwa, na ndio maana sisi hapa tumekuja. Mmeuliza swali la kuhusu masuala ya kufungua hili shina. Sasa hili Shina ni masuala ya kichama zaidi. Hapa tuko kwenye kikao cha serikali. Nyinyi wenye shina lenu njooni pale wilayani pale Ilala, watu wachache 10, 15, 20, kamati, mkishirikiana na uongozi wenu wa kata, mkutane na katibu wa wilaya, tutengeneze utaratibu wa kulifungua hili tawi. Lakini huu mkutano umebezi zaidi katika mambo ya kiserikali na tunazungumza hapa kwenye mambo ya kiserikali. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, muwe makini, tuwe watulivu. Mwenyekiti wa mtaa hatuna mashaka na wewe. Mwenyekiti wa mtaa, wala usinungunike kama watu wachache. Hawa watu wanatosha, kwa sababu katika kuzika dini yetu si ya Kiislamu wanasema kaburini aidha waingie watu watano, yule mtu akiwa mnene sana mrefu wataingia watu saba. Kwani wale wengine 800 walikuwa huko nje hawakwenda kuzika? Nyie mliokuwepo wote hapa mnatosha. Ndio uwakilishi wa wale watu wengine wako kaburini, wengine wako nje wamekaa wanapiga wanasikiliza marehemu anavyozikwa pale. Kwa hiyo hapa Kariakoo ni mtaa halali wa kiserikali. Nyinyi mlokuja kukaa kwenye viti ni mkutano halali wa kiserikali. Mnaisikiliza elimu, imeelezwa elimu ya ulinzi, imeeleza habari ya afya, imeeleza habari ya mikopo. Ndio maana huyu meya hapa anazungumza kwa niaba ya halmashauri, sisi tunamsikiliza, ndio muuza duka wetu. Siku tukifika hapa tunataka kujua Kariakoo umepewa mikopo watu wa aina gani. Umeambiwa kabisa mtu mmoja anaweza kukopa watu watatu kwenye kikundi. Sasa je, mkipiga piga picha, mara Mswahili ana shida, anataka kukopa huku jicho kabana, anataka kurudia tena mkopo huku kavaa kofia, anarudia mkopo tena hapa pua kaibinya, anarudia tena kupata mkopo tena kabisa kanyoa kipara. Pale mkopo unakwenda kwa system, na ndio maana hawa wameacha. Kuna system itasoma, utajulikana tu kwa jina, kwa maelekezo na kwa umri wako na kwa sura yako. Ubane jicho, unyoe upara, uvae kofia, upige shungi, ukiwa yule yule watakukamata. Kwa hiyo tumefika mahala hapa tunawathamini sana wafanyabiashara. Watu wote nyie hapa muhimu. Duniani katika kichwa cha mwanadamu muhimu ni kichwa. Kichwa ndo muhimu, kwa sababu kichwa kina macho, macho yanaona, kichwa kina pua, pua zinanusa, kichwa kina masikio, masikio yanasikia, kichwa kina mdomo, mdomo unasema, kichwa kina ulimi, ulimi unaonja, kichwa kina ubongo, ubongo unafikiri. Lakini ukitaka kuona umuhimu wa kichwa, kama wewe kichwa chako unakiona, makalio sio muhimu, geuka ukalie kichwa. Makalio naye muhimu vile vile. Hakuna sio kwa muhimu hapa.
We nasema kisimu changu laini mbili kina sefu bwana. We japokuwa kidogo dogo kina sefu baba.
Kariakoo oye! Kariakoo oye! Huyo mwili wa mwanadamu kichwa muhimu, lakini makalio naye ni muhimu. Ukitaka kujua umuhimu wako, kalia hicho kichwa chako unachokiona wewe cha maana. Kama ukutoka michozi, makamasi, pua saa hizi hakuona uchungu. Hata mkono wa mwanadamu Mungu alivyoumba una kucha. Kucha zile ukizikata zikate kwa staili. Kama wewe tako litakuwa linawasha ujikuna, hata ujikuna kwenye kiwambaza utaonekana wewe mwanga hapa mjini. Kwa hiyo hapa hamna sio mtu muhimu. Nyinyi wafanyabiashara hapa muhimu, mlokuja hapa kutembea hapa muhimu, mlozunguka hapa muhimu, wanaokaa hapa muhimu, mwenyekiti wa mtaa hapa muhimu, na wote mlokuwepo hapa muhimu. Na nyinyi mlio kutoka Chamazi, Mbande, Zingiziwa, wapi, Kimbinyiko, Mkuranga, sio wakazi, lakini muhimu kukaa hapa na kutusikiliza, kujua nini serikali inafanya. Serikali ndio ile ile, eneo ndio lile lile. Hapa Kariakoo, Kariakoo jiji ndio kwenye utamu, vitu vyote viko Dar es Salaam kama alivyosema meya. Treni ya mwendokasi inaanzia jiji, treni ya umeme imeanzia jiji, Ikulu iko jiji, makao makuu ya Chama cha Mapinduzi iko jiji, bandari iko jiji, soko kuu la Kariakoo iko jiji, vilabu vikubwa vya Simba na Yanga viko jiji. Hapa ndo kwenye utamu, ndio maana mmejazana hapa. Kama unataka kuona hapa jiji kuna tabu, nenda Kimbinyiko saa hizi kwako ushakaa, unafanya shughuli zako kwa hakuna mtu anayekugasi. Hili jiji. Kwa hiyo tunathaminiana watu waliokuwepo katika maeneo haya, tuendeshe shughuli zetu kisheria. Kuna uongozi wa serikali ya mtaa, tuutambue, tuuthamini. Tuna uongozi wa kata, tuutambue, tuuthamini. Kila nchi imetengenezwa kwa procedure yake. Hata nyumbani kwako kuna procedure. Kikija chakula, nani atangulia kunawa kati ya mtoto na baba? Nyumbani kwako mtu akija anataka kugonga hodi au agongi hodi. Ukienda chooni una staili yake vipi? Ukigonga hodi ukisikia mtu anaguna, kuna mtu, ukisikia kimya ndio uingie. Kila mahala kuna mfumo wa maisha. Kwa hiyo hapa Kariakoo kuna mfumo wa maisha. Hapa Kariakoo Magharibi kuna mfumo wa maisha. Hapa kuna mwenyekiti na ana kamati. Baada ya maneno hayo, mtakuwa mimi mmenisikia ya kutosha. Elimu yangu ni ndogo niliyoitoa hapa, lakini itakuwa imekusaidia wewe katika kusikiliza, katika kuelewa. Sasa kwa sababu niko na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya hii, Atapata nafasi ya kuja kuzungumza machache, tutarudi tena. Na tukirudi tena wakati mwingine tunafurahi kuona hivi viti. Kama umekwenda wewe kwenye shughuli, watu wanagawa wali, hakuna pleti, watu wanaochukua, chukua wewe ukale. Sasa viti vinakaa wazi, wewe unaamua kusikiliza mkutano, kaa kwenye kiti. Wenyewe kama hawakuwepo ndio wewe mwenyewe. Sisi hatuhesabiani hapa mwenyewe nani nani, sisi tunahesabu hapa. Ndio maana tumefunga turubai. Wewe nani anaweza njoo funge wewe kesho. Kama ukuondolewa asubuhi saa 2, leo tumefunga mtaa hapa wafanyikazi, sisi ndio tumekaa, ndio wenye dola, ndio tumefika hapa, ndio wenye CCM yetu, ndio chama chetu. Tumeweka turubai, tumepiga kamba, tumepiga kamba. Wewe pita unanungunika, wanatuzuia barabara, ndio wenyewe. Funguo ya choo tunaye, funguo choo kama anaye mlinzi, wewe ukumwomba ile funguo utajisaidia kwenye suruali. Ndio wenyewe tumefunga hapa, tunazungumza na wananchi. Wananchi wa Kariakoo oye! Mwenyekiti oye!